Sawa? Eh? Abinge! Abinge! Eh, Chadema! Eh, Chadema! Peoples! Peoples! Bawao! Bawao! Isaiah! Bamayo! Bamayo! Inkamba! Hamjambo! Nimerudi tena. Nimefurahi kuwaona tena Bariadi, na washukuruni sana. Na washukuruni kwa kuja kwa wingi wenu huu. Sasa kuna mengi sana ya kuzungumza na pengine muda hautatosha. Sasa mimi nataka nizungumze mambo matatu tu. Jambo la kwanza, nataka nizungumze na nyie wajukuu wa Paulo Bomani. Wajukuu wa nani? Wajukuu wa Paulo Bomani. Nataka nizungumze habari ya pamba. Na huwezi ukazungumza habari ya pamba Usukumani, kanda ya Ziwa, bila kuzungumza habari ya Paulo Bomani. Sawa sawa. Hilo la kwanza. La pili, nataka nizungumze biashara haramu inayoendelea katika nchi yetu. Biashara haramu. Kuna biashara inaendelea, sio kabiashara. Kuna biashara inaendelea ya kuuza kila kitu katika nchi hii tunachokiita chetu. Narudia tena, kuna biashara inaendelea nchi hii ya kuuza kila kitu tunachokiita chetu. Chetu. Na ya tatu, itaonyesha kwamba hii habari ya pamba na hii biashara haramu zina uhusiano mkubwa na katiba tulionayo. Na kwa hiyo kama tunataka suluhu, tunahitaji kuzungumza habari ya katiba mpya. Nianze na wajukuu wa Paulo Bomani. Tangu wiki iliyopita tumeanza ziara mkoa wa Shinyanga. Leo tuko mkoa wa Simiyu. Tumepita kila mahali. Mimi ambaye nimetembea kwenye barabara zenu kila mahali, nimeona jinsi ambavyo huu ukanda wenu unavyolima pamba kwa wingi. Kila barabara unayopita unakutana na malori yaliyojaa mzigo wa pamba, yaliyojaa kwa namna ambayo kama askari wetu wa usalama wa barabarani wangekuwa wanafanya kazi, hayo malori yasingeruhusiwa kupita kwenye hizo barabara, kwa sababu yamejaza mzigo wa pamba wa kupita kiasi, wa kupita. Kuna pamba nyingi sana katika huu ukanda wenu. Sasa katika mikutano yote ambayo nimefanya, kila mahali nilikoenda, watu wa Usukumani, watu wa Shinyanga, watu wa Simiyu wanalia pamba. Kila ukienda wanasema pamba, kilio ni pamba, kilio ni pamba, pamba. Inawezekanaje? Inawezekanaje pamba iwe kilio? Inawezekanaje? Iko hivi, bei ya pamba ya sasa hivi Ni shilingi 1060. 1060. Uiuze Geita au uiuze Mwandoya nilikolala jana, bei ni ile ile 1060. Haijalishi umetumia pesa gani kuizalisha hiyo kilo moja ya pamba. Haijalishi gharama ulizoingia wakati wa kulima, bei ni 1060. Mwaka jana, bei ya mwaka jana ilikuwa shilingi 2000, na mahali pengine wameniambia walilipwa 2200. Leo imepungua kwa karibu nusu nzima, imepungua mara mbili ya bei ya mwaka jana. Sasa nyie watu wa Simiyu na watu wa Bariadi, nikiwauliza hapa, ukiachia pamba ambayo imeshuka mara mbili, kitu gani kingine ambacho kimeshuka bei? Sukari mnayonunua imeshuka bei? Mchele mnaonunua umeshuka bei? Nguo mnazovaa zimeshuka bei? Mafuta mnayotumia yameshuka bei? Kitu gani kimeshuka bei ukiachia pamba? Ukiachia pamba ni kitu gani kingine kimeshuka bei? Ndio maana na unajua Kiingereza kidogo, nenda Google, tafuta go cotton prices today, za leo, bei ya pamba ya leo. Ukitaka Kenya angalia, ukitaka Uganda angalia, ukitaka Zambia angalia, ukitaka kwenye bei kwenye soko la dunia vile vile iko mtandaoni. Sasa bei ya leo ya pamba kwenye soko la dunia ni shilingi 2376. Hiyo ni bei ya papo kwa hapo. Waingereza wanasema spot price ya hapo kwa hapo 2376. Zambia, nataka muangalie Zambia kilo ya pamba 1800 na ushe. Uganda iko kati ya shilingi 1400 na shilingi 1800. Mnanifahamu? Kenya ni shilingi za Kenya 4444. Sasa hiyo ni hela nyingi sana, mimi sitaki kuiamini, lakini zidisha mara 20 ndio upate bei ya kilo ya Kenya, kilo ya pamba Kenya iliyoandikwa mtandaoni. Angalieni ili tusidanganyane. Bei ya pamba ya Tanzania, bei ya pamba mnayolipwa nyie 1060 ni bei ya chini kuliko nchi zingine zote zinazolima pamba zinazotuzunguka, ni ya chini. Mnanielewa? Sasa kulikoni? Kulikoni? Nani anayenunua pamba hapa Bariadi na Itilima? Nani mnunuzi mkubwa wa pamba hapa? Njalu, au sio? Njalu ni nani? Njalu ni nani? Njalu ni mbunge, sio? Mbunge wa wapi? Mbunge wa Itilima ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba hapa. Nani ni mnunuzi wa pamba Kisesa? Kuna jineri Kisesa, Mwandoya pale. Gaki, nani anayefanya hiyo kazi? Gaki ni jina. Mnunuzi wa pamba Mpina, Luhaga Mpina ndio anayeendesha jineri ile. Luhaga Mpina ni nani? Ehe. Mbunge wa Maswa anaitwa nani? Nyongo. Mnunuzi wa pamba Maswa ni nani? Gungu ni nani? Gungu ni nani? Ndugu yake Njalu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, au nakosea?
Ehe, twende. Nani anayemiliki?
Hii imeenda.
Nani anayemiliki ile jineri ya Kishapu karibu na Shinyanga mjini pale? Cherehani. Cherehani ni nani? CCM Ushetu. Mnanifahamu? Mwenyekiti wa bodi ya pamba ni nani? Christopher Gachuma. Christopher Gachuma ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba nchi nzima. Jineri yake iko hapo wapi? Bulamba, Bunda. Mnanielewa? Mnanielewa watu wa Bariadi? Mnashangaa kwamba bei ya pamba ni shilingi 1060. Hiyo inawashangaza? Mmewekwa mtukati na haya ma CCM. Bodi ya pamba ndio inayoamua bei ya pamba, ni ya Christopher Gachuma na wanunuzi wenzake wa pamba. Wanakaa wanakula njama, wanasema mwaka huu ili tupate faida sisi lazima bei ya pamba iwe 1060. Ili wao watajirike inabidi nyie muwe maskini. Utajiri wao unategemea bei ndogo ya pamba yako. Mnanielewa? Maslahi yao ni kuhakikisha bei inabaki chini. Maslahi kubwa, maslahi gongana gongana. Mnanielewa? Sasa fikiria, mpanga bei ni bodi ya pamba, mnunuzi ni mbunge. Mwananchi unaenda kulia wapi? Na mawakala wao, by the way, mawakala wa hao wanunuzi wa pamba ni kina nani? Madiwani wa CCM, wenye viti wa vijiji wa CCM, ma CCM matupu. Niambieni kama nadanganya. Kama nasema uongo na mniambie hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni chain ya unyonyaji ya wana CCM dhidi ya wananchi, dhidi ya wananchi. Mnanyonywa, mnanyonywa. Nyerere aliwaita wanyonyaji makupe. Kuna makupe yanawanyonya wakulima wa pamba, na hayo makupe mnayajua, yana majina, yana chama. Mnanipata? Kama nazungumza uongo, mniambie Njalu sio mnunuzi wa pamba, na mniambie Christopher Gachuma sio mnunuzi wa pamba. Kwa hiyo utaponea wapi wewe? Wewe mwananchi wa Kahama au wa Bariadi au wa Itilima au wa Kisesa au wa Maswa, wewe mkulima wa pamba unaponea wapi? Mmewekwa katikati, mmezingirwa kila mahali, mnawafanyia kazi. Hiyo pamba ni ya kwako ikiwa shambani tu, ikishatoka shambani ni ya kwao. Inatoka shambani sasa inaelekea kwenye jineri, sio ya kwenu. Wanatajirika wao, umaskini wa kwenu. Sasa nimesema nyie ni wajukuu wa Paulo Bomani. Ni muhimu kufahamu, manake usipojielewa hutajua namna ya kujinasua na huu wavu uliowakamata. Hamtaweza kutema hizi ndoano za kinyonyaji mlizomezeshwa.
Nyie ni wajukuu wa Paulo Bomani. Hii pamba imelimwa huku miaka mingi sana, tangu wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni kulikuwa na tatizo kama la leo. Kina Njaru wa miaka ile, kina Gachuma wa miaka ile walikuwa Wahindi, wanunuzi wa pamba kila mahali kanda ya ziwa walikuwa Wahindi, wafanyabiashara wa Kihindi ndio waliokuwa wanamiliki majineri, ndio walikuwa wameweka mawakala kila mahali kununua pamba. Na kwa sababu walikuwa Wahindi na wafanyabiashara binafsi, bei ya pamba ilikuwa ndogo, kwa sababu huwezi ukamnyonya mkulima kwa kumlipa bei stahiki ya pamba yake. Unamnyonya kwa kupunguza bei ya pamba. Kwa wale wafanyabiashara wa Kihindi walikuwa wanapunguza bei ya pamba, na ni michezo vingi. Ukikaa na wazee wa Kisukuma watakueleza, watakwambia kuna watu walikuwa wanaitwa kina Lukindagila. Au nakosea? Lukindagila anashindilia lile nini? Sasa wakaja babu zenu, wakiongozwa na Paulo Bomani, wakasema kama hawa Wahindi wanaweza kununua pamba ya kwetu sisi, sisi tunaweza kununua pamba ya kwetu vile vile. Paulo Bomani na wazee wengine wa Kisukuma wa kanda hii wakaanzisha vyama vya ushirika vya wakulima wa pamba. Sio uwizi wa sasa, sio hizi AMCOS, sijui vitu gani, wizi mtupu. Ilikuwa vyama vya wakulima wenyewe. Kwa sababu eneo ni kubwa, wakaunda shirikisho la vyama vya ushirika vya wakulima wa Nyanza. Inaitwa Victoria Nyanza Federation of Cooperative Unions. Miaka ya mwisho ya 40, miaka ya mwanzo ya nini? Ya 50. Kina Bomani na wazee wa Kisukuma wala hawakuwa na elimu kubwa, wakaanzisha Nyanza Federation, Victoria Nyanza Federation. Ukienda Mwanza pale ofisi ya CCM mkoa, hilo jengo linaloitwa Nyanza Cooperative Union leo ni jengo la Victoria Nyanza Cooperative Union, lilijengwa mwaka 59 na ndio lilikuwa jengo kubwa kuliko majengo mengine yote kanda nzima ya ziwa. Jengo la wakulima wenyewe. Leo makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi? Yako Dar es Salaam, au nakosea? Pamba inalimwa Dar es Salaam? Pamba House. Pamba House iko Dar es Salaam. Chini zamani kulikuwa na Imalaseko ya Jumanne Kishimba. Jengo la pamba ya Wasukuma limejengwa Dar es Salaam. Kina Paulo Bomani na wenzake walijenga makao makuu Mwanza. Jengo liko mpaka leo. Sio la serikali, sio la CCM, ni jengo la pamba zenu, la pamba yenu, jengo lililojengwa na babu zenu. Walikuwa na akili, wakajenga majineri. Leo Malampaka kuna jineri, haikuwepo zamani. Kasamwa kuna jineri, haikuwepo zamani. Lamadi, Nasa, Nata zilikuwa kila mahali. Malampaka kila mahali kulikuwa na nini? Luguru ndio. Luguru tumefanya mkutano leo mahali panaitwa Jineri. Nikamwambia nionyesheni, nikamwambia haipo, ilishaliwa. Mnanifahamu? Wakajenga majineri kila mahali. Wakajenga sekondari. Kuna sekondari inaitwa Mapalala. Mambo ya nchi hii au sekondari.
Kila wakati tuwajenge watu wetu ujasiri, na kila wakati Tuyaishi maneno yetu. Ndugu zangu wa Bariadi, leo tunazungumza Bariadi ukiwa ni mkoa nafikiri wa 8. Safari yetu ilianza Kigoma,